Zuchu anapiga mkwara kwamba anaomba kupewa ulinzi kwa sababu ngoma anayokwenda kuitoa sasa hivi anadai kwamba inaweza ikahatarisha maisha yake. Ameweka video clip ya Haji Manara na hapa alikuwa akizungumza na waandishi wa habari. Hebu sikia hiki ambacho alikisema.
Serikali naomba ilinde. Serikali naomba ilinde. Serikali naomba ilinde.
Sasa ameweka video clip hiyo na kuandika goma ninaloenda kuachia, akanyosha mikono juu alafu akaweka vimoji fulani kama haelewi hata yeye mwenyewe. Chini amemalizia kwa kuandika naomba kuongezewa ulinzi, haki vile linaweza hatarisha maisha yangu. Tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2021 patakuwa hapatoshi. Sasa anasema kwamba anatoa ngoma yake mpya ama ngoma mpya inayokuja, anaomba kidogo kupewa ulinzi kwa sababu ngoma inaweza kuhatarisha mpaka maisha yake yeye mwenyewe. Unafahamu bwana Zuchu amekuwa na kijiji cha mashabiki ambao wanamsupport siku zote na kazi zake nyingi ambazo ametoa zimekuwa zikisapotiwa kwa nguvu kubwa sana. So kazi ya mwisho ambayo ameitoa nakumbuka ilikuwa inaitwa Nyumba Ndogo, na ipi itafuata sasa baada ya Nyumba Ndogo? Hayo ni maswali ambayo nadhani majibu mashabiki zake mtayapata baada ya kuwa ametangaza rasmi kuwa itatoka lini na ngoma yenyewe itaitwaje na itakuwa ni ya miondoko gani ama ni mziki wa aina gani. Lakini so far ameandika kwamba ngoma yake mpya inayokuja ni ngoma ambayo anahofia itahatarisha hata uhai wake. Lakini amewakumbusheni pia kwamba tarehe 21 ya mwezi wa 8 kule Zanzibar ana show kubwa sana Homecoming, ambapo amealika pia wasanii wengine ambao wataenda kumsupport huko. Kwa hiyo itakuwa ni burudani kubwa sana ambayo itatolewa huko Zanzibar. Zuchu anarudi nyumbani kwao alikozaliwa. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Nataka uniambie umejiandaaje pengine kupokea kazi hii mpya ya Zuchu ambayo anaitiza sasa hivi akisema kwamba inaweza kuhatarisha maisha yake. Lakini pia Nyumba Ndogo so far unaionaje tangu imetoka mpaka sasa hivi huko unakotokea? Hali ya Nyumba Ndogo ikoje? Hapo kwenye sehemu ya comments pia niambie. Lakini nikukumbushe kwamba blog yetu ya SNS ipo na inafanya kazi kama kawaida, na huko kuna story nyingine kali sana ambazo huwezi ukazipata hapa YouTube. So tembelea www.sns.co.tz kujionea story nyingine nyingi sana ambazo tunaziweka huko. Lakini pia tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Subscribe pia hapa YouTube kwa kuendelea pia kupata story nyingine kama hizi kila wakati.